Ni haraka, mtarudi mtakwenda kusoma. Wala usilie, usilie kabisa, pole sana. Usilie, utapata notes nyingine, utasoma na mtapasi yeye wenyewe mtafurahi. Usikate tamaa. Pole sana. Mama unaitwa nani? Wewe tatizo lako ni nini? Haya, pole sana. Na kifua? Ah, usilie tena. Usilie, sisi tuko pamoja. Msiwe na wasiwasi wowote. Niendelee mimi kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa jitihada hii ambayo mmechukua tangia saa 8 ile ambayo tumeanza kuwaletea wanafunzi hawa ambao kiasi fulani walikuwa frustrated kwa kiasi kikubwa, na kama hali ilivyokuwa kwamba moto ulikuwa ni mkali sana, kwa hiyo kila mmoja alikuwa hana amani wala hana imani kwamba wale watoto wangeweza kutoka wote. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kwamba wale watoto wote wakaweza kutoka na hakuna mtu ambaye ameweza angalau kupata tatizo la kuweza yeye kupata kuungua kwa ule moto au kuweza kupata ajali ya aina yoyote. Hili ni jambo la kushukuru sana. Lakini kama tulivyoona wagonjwa wetu wale kwamba wapo ambao mpaka sasa bado hali zao hazijawa vizuri. Mimi niwaombe tu wale watu wa counseling basi waendelee na kazi hii ya kuwafanyia counseling wagonjwa wetu hawa, lakini na wale wengine ambao mnaohisi kwamba wana tatizo basi tuwe tunapeana taarifa ili tuone kwamba kama waendelee kubakia hapa wabakie, kama tunahitaji tuwape rufaa basi tufanye hivyo, lakini ni vyema wakawa wanapitiwa mara kwa mara, na tuliwaambia familia zao kwamba waje waangalie, kwa sababu ile moja kumuona mzazi wako ukiwa ni mgonjwa basi unapata faraja. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo tulitumia kama ni treatment ya kuweza kuwasaidia wanafunzi. Lakini jingine ni shukuru kwamba uongozi wa hospitali pamoja na madaktari wengine mmeweza kusimamia hili mwanzo hadi mwisho, na kwa kiasi kikubwa mimi mwenyewe nimefarajika sana. Nimefarajika kwa sababu kila mmoja kwenye taasisi aliweza kusimamia kwa ukamilifu. Kwa hiyo ni jambo ambalo yale mashirikiano yalikuwa makubwa, na tunashukuru kwamba hakukuwa na la ziada ambalo kama baadhi ya watu walivyokuwa wanasema kwenye vyombo vya habari kupotosha. Mimi niseme hakuna mtu ambaye aliungua wala ambaye alipata ajali pengine ya kuumia kwa miguu au mikono, au kuna watu ambao kama walivyosema kwamba walichupa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili, na aendelee kutuhifadhi kwa sababu hawa ni watoto wetu, wanatarajia wasome wamalize na wao waje wawe wataalamu waweze kuja kutuhudumikia. Niwashukuru sana.
Nashukuru Mungu kwamba hakuna ambaye alipata majeraha ya moto. Na katika kukimbia kuna wengine kidogo walipata contusion hapa na pale na psychological trauma na mshtuko. Hospitali kama hospitali tukishirikiana na uongozi wa wizara tumewapokea hawa, na tunashukuru serikali, dawa zote tulizonazo tumepatia matibabu husika na vipimo husika pia tumetekeleza. Lakini kwa niaba ya hospitali pia na mkoa kwa ujumla tunatoa shukrani zetu za dhati kwako, kwa sababu tangia saa 7 tukio lilipotokea pale ukafika na wewe tayari ulikuwa tayari umefika. Tumeshirikiana wewe pamoja na vyombo vyako vya usalama vya mkoa, na ili tu kuupa nguvu kwa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kumpa nguvu Mheshimiwa Rais kwa kukuchagua wewe kwa kiongozi bora kuliendeleza gurudumu. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa wilaya kama daktari dhamana wa wilaya na hospitali kupitia mkuu wa idara ya kinga na tiba pia tunakupeni shukrani za dhati kushirikiana na sisi, na Mungu awabariki na awape umri mrefu, muendelee kutupa hekima zenu na msaada wenu katika majanga kama haya.